Bana, matajiri wa jiji Azam FC wamedondosha chuma kingine tena na ni Sadio Kanoute Putin.
Yeah.
Na nimemsikia kaimu afisa habari wa Azam FC Hashim Salim Ibwe amesema sisi hatutambadilisha jina.
Ah, lile lile utatumia.
Hivyo hilo hilo Putin, hilo hilo.
Okay.
Tutamuita Putin, hakuna ubaya wote sisi kumuita Putin. Na akaweka wazi kwamba hata mara ya kwanza wakati huyo Putin anakuja hapa Tanzania ilikuwa ni kwa ajili ya kutumikia Azam FC. Sasa sijui kilitokea nini hapo katikati mpaka akaibukia Msimbazi.
Okay.
Ila mara ya kwanza anakuja. Lengo la kwanza kabisa kuja hapa Tanzania ilikuwa ni kuwatumikia Azam FC.
Ingawa hajathibitisha kwamba Azam walikuwa wapo karibu kumsajili.
Wakati ule. Wakati ule hawakusema.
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 Na hata wakati huu pia hajasema kwamba walikuwa wanataka kumsajili.
Sasa sijui hapo katikati. Hawakusema. Sasa sijui hapo katikati kiliibuka ibuka nini akaibukia. Akaibukia Msimbazi. Lakini ninachokifahamu mimi kuhusu Sadio Kanoute ni mchezaji ambaye anaweza kufanya turnover vizuri sana, kupokonya mipira katikati ya uwanja, lakini pia si tu hivyo. So sio yule defensive midfielder wa kizamani kwamba ameupata mpira amefanya turnover afu ni wow.
Ni kubutua tu ya.
Sio hivyo. Sio kubutua. Sadio Kanoute ni mchezaji ambaye anafanya turnover vizuri kutoka kwa mpinzani kumpokonya mpira na baada ya hapo anatizama namna ya kusaidia timu kwenda mbele kwa kupiga pasi nzuri, kutafuta aidha viungo wenzake ama kutafuta mshambuliaji alipo. Lakini kama akifanya hivyo nje kidogo ya eneo la 18 akiupata mpira, basi ni mchezaji ambaye ana shooting ability pia nzuri ya kufunga magoli kutoka nje ya 18. Lakini pia ukitizama height yake ni mchezaji ambaye anakupa nafasi nzuri ya kutawala vizuri eneo la kiungo hasa kwenye mipira ya juu, lakini pia kufunga mipira ya vichwa kwenye eneo la penalty box. Kwa yote haya ambayo nimeyazungumza, Kelvin Lyamuya anakwenda kumsaidia kwa kiasi gani Florent Ibenge kwenye mabox mawili ya kushambulia pamoja na kuzuia Sadio Kanoute Putin?
Maelezo ambayo umemwelezea Yasin Majengo, jina lake hapo tunalipata ni moja, ni collectively huyu ni modern defensive midfielder.
Naam. Naam. Kwa Sadio Kanoute ni modern defensive midfielder.
Defensive midfielder.